Kutoa harambee. Nani anapaswa kuomba msamaha? Ni nani? Mtenda. Haya, sasa sala Baba yetu nasema ni Baba yetu uliye mbinguni, twende.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Taratibu.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku.
Kwa sauti sasa.
Utusamehe makosa yetu, utusamehe makosa yetu, utusamehe makosa yetu, kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Rudia hapo. Tena. Endelea. Tena hapo hapo. Halafu iweje? Mmeelewa sala Baba yetu? Haya, nani anayepaswa kusamehe? Sala Baba yetu, turudie, utusamehe makosa yetu, twende. Utusamehe, utusamehe.
Utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea.
Utusamehe makosa yetu, twende tena.
Utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea.
Kama sala Baba yetu inahitaji majibu kurudi nyuma kwenda
Mbele.
utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Mungu unapomwomba akupe mkate wako wa kila siku, akujibu ombi lako, akupe mahitaji yako. Mungu huyo anataka wewe ufanye ndiyo ufanyiwe. Yaani ufanye ndiyo ufanyiwe, sio ufanyiwe ndiyo ufanye. Ndio ufanye ndiyo, twende wote, ufanye
Ufanye ndio ufanyiwe.
ndiyo tena.
Ufanye ndio ufanyiwe.
Umeelewa vizuri? Haya, nawauliza tena, kati ya mtendwa na mtendewa, yupi anayeumia?
Mtendewa.
Mtendewa. Yupi anayepaswa kuomba msamaha?
Mtenda.
Lakini katika ubinadamu wetu, yupi anayepaswa kuomba msamaha? Mtendaji, muumizaji ndio anapaswa kuomba msamaha, na ndio busara, si ndio? Na ndio busara ilivyo. Sasa kama busara inatuambia hivyo, katika hali ya kawaida tufanyeje? Katika hali ya kawaida tufanyeje? Katika hali ya kawaida nauliza wapendwa wangu, tufanyeje sasa katika hali ya kawaida? Tufanyeje? Nelson Mandela alisema hivi kwamba akiwa gerezani wakati fulani alikuja akakutana, akiwa rais sasa, ameenda nje, labda kulikuwa na sherehe fulani, akakutana na askari aliyemkojolea akiwa wapi? Gerezani. Akawa amemuona yule aliyemkojolea akiwa gerezani, akamfuata akasema, bwana, nikumbuka huyu jamaa akabaika. Askari rais nifanyeje? Akanifunga. Akamwambia, kijana, yameshaisha. Alipotoka nje kusema mwandishi wa habari, akauliza, kwa nini tendo ulilofanya lina maana gani kwetu? Akasema hivi Nelson Mandela, kutomsamehe yule mtu ni sawasawa ninywe sumu ya panya mimi afe yeye. Aliyetendewa kosa ni nani? Nelson Mandela. Kwa kujiona yule mtu. Kwa kawaida yule ndio angekuja kumwomba Nelson Mandela msamaha. Ndivyo ulivyo. Sisi tunaoumizwa na watu ndio sisi tunapaswa kubeba jukumu la kwenda kuwasamehe. Mnanielewa? Kwa nini? Msamaha unaponya. Msamaha unaleta nafuu ya moyo. Wewe ndio unayeumia, ndio unabeba. Lipiga kofi lenyewe limeshaondoka. Hata kama ni mume wako kumtendea, ameshaondoka, hana time. Wewe ndio unapaswa kufanya jukumu. Na usiwe mnyonge, na mtu anayesamehe ni mkomavu wa kwanza duniani. Na kusamehe sio unyonge wala sio udhaifu kwa namna. Wewe kama mke wako amekosea, unapomsamehe mke wako sio unyonge. Unapomsamehe mume wako sio unyonge, bali ni ukomavu. Maana ni amri ambayo Baba yetu amesema Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya kwanza aya 6 mpaka ya 17 kuhusu sala ya baba yetu. Kwa hiyo kumbe msamaha, wewe unayetendewa mabaya, unaposamehe wewe ndiyo unapata nafuu ya maisha. Usiposamehe unapata magonjwa ya moyo. Moyo utakuwa unavimba tu, Unadunda uko hapo, mbona kwambia mama, mbona huna amani? Uko hapo, dada yetu, kaka yetu, mbona huna amani? Samehe. Basi wanaume, fanyeje? Tena msamaha ni dawa. Msamaha ni nini?
Dawa.
Msamaha ni nini?
Dawa.
Kuna hadithi moja, kuna mama fulani aliachwa.